Yes, karibu sana mwanamichezo, tuendelee kujuzana zile taarifa ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo zaidi bwana. Na jambo kubwa ambalo nimeweza kukuletea siku hii ya leo ni kuhusiana na klabu ya Dar Young Africans kuweza kutozwa faini ya shilingi milioni 12. Wamefanyaje? Nipo na full details hapa kuhusiana na suala hilo, lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Lakini pia vile vile kama bado ndo mara yako ya kwanza, ukisha kusubscribe unawasha notification on na moja kwa moja utakuwa unapata taarifa tu endapo ninaleta kazi kunako viunga hivi vya Mlacha Media. Na kama nilivyokuambia ni kwamba klabu ya Yanga imetozwa faini ya shilingi milioni 12 kwa kosa la kupitia mlango usio rasmi kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin William Mkapa na kumalizika kwa wananchi kuibuka na ushindi wa bao 1-0, jambo ambalo ni kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 21 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini katika hatua nyingine, wananchi wametozwa faini ya milioni 1 kwa kosa la kukataa kutumia chumba rasmi cha kuvalia uwanja wa Benjamin Mkapa kuelekea mchezo huo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 ibara ya 20 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Adhabu ambayo imetolewa kwa kuzingatia kanuni ya 17 kipengele cha 62 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo. Lakini pia aidha Young Africans imetozwa faini ya shilingi milioni 1 kwa kosa la kuwakilishwa na kocha mkuu pekee kwenye mkutano wa wanahabari kuelekea mchezo huo kinyume na matakwa ya kanuni ya 17 kipengele cha 58 ya ligi kuu kuhusu taratibu za mchezo inayotaka aambatane na nahodha ama mchezaji mwenye ushawishi kikosini. Kwa hiyo kocha mkuu angetakiwa aende na nahodha wa kikosi cha Dar Young Africans ama mchezaji yeyote ambaye ana ushawishi mkubwa kunako kikosi. Hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kujitokeza, na kama tunavyojua baada ya dabi kupigwa ama wakati dabi inapigwa kunatokea mambo ambayo yanaleta sintofahamu, na watu wengi wamekuwa wakihusisha vitendo hivi na masuala ya kishirikina, lakini bado haijathibitishwa kwamba masuala haya yanahusisha masuala ya kishirikina moja kwa moja. Lakini pia hii unaweza ukasema kwamba ni mwendelezo wa tabia ya Dar Young Africans kupitia mlango ambao sio sahihi, hasa wakati wa dabi. Hauoni wakipitia mlango mwingine kwenye mechi za kawaida, lakini endapo tu wanakutana na mnyama Simba utaona wanapitia milango ambayo sio sahihi, na wametozwa faini ya shilingi milioni 10 kwa makosa tu madogo haya ambayo wanakuwa wanayafanya kunako michezo ya dabi. Lakini cha msingi tu kwa wewe ambao unaendelea kuifuatilia Mlacha Media, kama bado hujasubscribe ni kusihi tu uweze kusubscribe, na njia ni rahisi tu, unabonyeza maandishi yaliyoandikwa subscribe na moja kwa moja utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Na mimi kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha tu zile taarifa zote ambazo zinaendelea kujiri kunako viunga vya kimichezo na kuwa na kudondoshea hapa hapa kwenye familia hii ya Mlacha Media. Lakini unaweza pia kunitafuta pale mjini Instagram, napatikana kama Innocent Mlacha, lakini pale X vile vile napatikana kama Innocent Mlacha. Lakini pia kuhusiana na masuala kama haya Ambayo tunaona yametokea kwa upande wa Da Young Africans. Vipi kwa mtazamo wako, unaona ni sahihi kwa vitendo kama hivi ambavyo pia vinapelekea klabu kuingia kama hasara, kwa sababu milioni 12 ni pesa nyingi kweli kweli. Bwana, unaweza pia ukadondosha kwenye comment hapo pia, lakini usisahau kulike mpaka kufikia.